Ili na nenda kidogo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti oye.
Oye, mbunge oye.
Oye.
Au.
Hao ndio wenye wadi hawa.
Diwani ule huna chako kurudi huko.
Diwani leo. Ah, babu hajaingia babu.
Babu nyonge alipita babu kidogo.
Babu, babu, babu ingia babu.
Njoo wewe aka.
Babu ingia.
Wewe ndio diwani.
Nyie ndio wenye wadi bwana.
Babu ingia wadi kwa hiyo.
Wapiga kura wako kwa hawa.
Wewe mwenye wadi eti. Kuja tu hapa.
Wasije wakasema hujawatetea.
Watasema mara hawakujui.
Eh? Eh?
Mara asema hawakujui.
Eh. Haya. Haya.
Na mbunge, na mbunge jamaa, na mbunge, na mbunge jamaa. CCM oye!
Oye.
Jamani, mshaiona kazi ya mbunge hiyo eh? Basi haya, kazi iendelee.
Mi naomba kusema maneno.
Na
Naam.
Ushasema.
Kwanza naomba kutoa shukrani.
Ushasema.
Kwa kweli tamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa alichotufanyia. Ni busara kubwa sana aliyoifanya, kwa sababu kiukweli ametutoa kwenye kiza kizito. Tulikuwa tuna viongozi, tulikuwa tunakaa muda mrefu kujadili nini tufanye hatimaye tupate hizi pesa kwa ajili ya usajili, lakini pia nini tufanye tupate mipira. Lakini Mheshimiwa mbunge kajitolea kwa nguvu moja kwa ajili ya kutusaidia vijana wake. Tumepokea na sisi tunasema asante na tunaahidi kuwa pamoja na wewe bega kwa bega.
Furaha oye.
Angalizo langu kama kiongozi wa klabu, tunajua Mheshimiwa mbunge anajitolea sana kwa vilabu vya michezo. Katika klabu yetu tunaomba sasa akichangia chochote ni vyema zaidi aonane na viongozi wahusika, kwa sababu wengine wanaowapa michango hawezi kuisemea. Hatimaye watu wanawapa maneno ambao kwamba si sahihi kuweza kuyatoa kwa ajili yako, kama vile mashambulizi. Sasa angalizo langu ni kwamba ikiwezekana, kama kuna mchango wa aina yoyote, ni vyema utuone sisi viongozi, ili angalau wale vijana wetu tunaowaongoza tukiwapa haya maelekezo, basi naamini nao watafarajika kuliko kumpa mtu kijana, bwana peleka mtu furaha, hawakifiki, halafu hatujui nini unatusaidia. Kama ulivyosema wazi hapa, kuna michango mbalimbali ambayo unatusaidia, lakini kumbe sisi hatujui, pengine inafika hapa lakini sisi hatujui. Sasa vijana wengine wanaona ni majazba na mambo, na wengine ambao wako kinyume na politics, inakuwa shida. Sasa inaweza kusababisha majanga, hatimaye hata sisi viongozi ama timu yetu ikashindwa kupata nini maendeleo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi naona niseme hayo, lakini kiukweli twashukuru sana kwa ulichotufanyia. Na haya ni machache kama alivyosema mwenyewe kwamba yajayo yanafurahisha zaidi, kwa hiyo na sisi tunategemea yajayo. Karibu sana.
inafurahisha zaidi.
Fanyeni kazi bwana.
Rushia sasa vizuri.